Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu leo amefika jijini Dodoma kwa ajili ya kuchukua gari lake alilopigwa nalo risasi Septemba 7 mwaka 2017 wakati akitoka bungeni. Lissu alichukua gari hilo baada ya miaka takribani 8 tangu apigwe risasi na pia tangu liliposhikiliwa na polisi kama kielelezo cha ushahidi.
Haya matundu yote ya risasi haya yako hapa, yako kwenye huu mlango peke yake yako, mnaweza mkahesabu, lakini haya maana yake ni matatu kati ya haya yalipiga hapa, piga kwenye
Nyonga.
nyonga hapa, nyingine ilipiga hapa, mkono ulipasuliwa kabisa, unaona. Nyingine ilipiga hapa, unaona. Nyingine imepiga, zimetokea nne hapa. Ndio maana siku hizi nikivaa suruali inateremka. Usidhani napenda, wanahitaji watoto wa mjini.
Legeza. Legeza.
Inaitwa katakei. Sipendi katakei, lakini imetokana na risasi nne sijui ziliingilia wapi, lakini zilitoka nne.
Lissu amesema kwa sasa gari hiyo inakwenda kufanyiwa matengenezo ili iendelee kufanya kazi, lakini ikifika wakati gari hiyo imeshindwa kufanya kazi ataiweka makumbusho kama makumbukumbu.
Na unyenyekevu wako ulionao, hivi kunaweza ukafanyika utaratibu hili gari likawekwa kama kumbukumbu na matobo yote yakawa yanajionyesha?
Inawezekana, kila kitu kinawezekana. Kama ingekuwa ni mapenzi yangu mwenyewe lingewekwa kwenye makumbusho hivi lilivyo, bila kuguswa chochote. Lakini sasa nahitaji usafiri na magari ya kuazima azima pamoja na wema wa wanaoniazima, sitaki niwachoshe sana. Sasa kwa vile bado inaweza ikafanya kazi, itabidi tu ifanyie matengenezo. Hii milango itaondolewa tu, alafu itahifadhiwa mahali, alafu siku ikihitajika kuliweka kwenye makumbusho itarudishiwa ili iwekwe kwenye makumbusho.
Nashukuru. Nashukuru.
Lissu ambaye alipigwa risasi mara 16 katika jaribio la kumuua la mwaka 2017 alilazimika kuishi uhamishoni kuhofia usalama wake hadi pale alipohakikishiwa na serikali ya Tanzania. Lissu wakati huo akiwa mbunge wa Singida Mashariki alijeruhiwa vibaya na risasi wakati alipokuwa akielekea nyumbani kwake Area D mjini Dodoma. Alikuwa akitokea bungeni. Lissu anasema tukio hilo lilimpotezea fahamu kwa takriban wiki mbili.
Sasa hii gari tunaichukua
Amina.
tukaitengeneze, tubadilishe hii milango, tutaihifadhi mahali.
Amina. Amina. Amina.
Gari ilikuwa mpya hii na haijaharibika sana kama mnavyoona. Nahitaji kutengenezwa ifanye kazi. Tuna kazi kubwa sana ya kufanya kama mnavyofahamu. Kwa hiyo tutaenda kuifanyiwe matengenezo, irudi kazini. Siku ikifika wakati haiwezi tena kufanya kazi, tutarudishia hii milango, alafu tutafanya utaratibu iwekwe kwenye makumbusho ili watakao kuja baada yetu waje wajue kwamba hii nchi kuna kipindi ilipitia kwenye vitu vibaya kama hivi.
Ya taifa.
Lissu baadaye alikimbizwa hospitalini ya mkoa wa Dodoma na kupokea huduma ya kwanza kabla ya kusafirishwa hadi Nairobi kwa matibabu zaidi. Na baada ya majuma kadhaa, Lissu alipata fahamu na afueni. Mwanasiasa huyo alikuwa akiuguza majeraha ya risasi mguuni, tumboni na hata mkononi. Kabla ya tukio hilo, Lissu alikuwa akikamatwa mara kwa mara na jeshi la polisi. Licha ya waliomfyatulia risasi kutopatikana wala kujulikana hadi leo, Lissu amekuwa akimnyooshea kidole aliyekuwa rais wakati huo hayati John Pombe Magufuli kwa unyama huo wa kutaka kuangamiza maisha yake. Lissu alisema Rais Magufuli pamoja na serikali yake ilikuwa na ufahamu wa wavamizi hao waliotaka kuangamiza maisha yake. Lissu alimtaja Magufuli kama dikteta asiyekuwa na utu wa ubinadamu. Baadaye Lissu alielekea mafichoni Ubelgiji kwa kuhofia maisha yake baada ya kuendelea kupokea vitisho kutoka kwa serikali ya aliyekuwa Rais John Pombe Magufuli. Na baada ya takriban miaka 5 mafichoni, Lissu alirejea Tanzania Januari mwaka 2023 baada ya kuwa na uhakika wa usalama wake. Kwa kipindi hicho chote, Rais Magufuli alikuwa amepiga marufuku mikutano yote ya kisiasa.
Hii gari kama mnavyoona haina plate number. Plate number haijulikani ziko wapi. Lakini nimepata taarifa kwamba kuna gari nyeupe Land Cruiser hardtop nyeupe ambayo inatumia namba za gari yangu, namba T 216 DHH, zinatumiwa na gari aina ya Land Cruiser hardtop nyeupe, na tumeangalia kwenye system inadaiwa parking, inadaiwa ushuru wa parking mahali fulani hapa mjini wa shilingi 10,800. Kwa hiyo kuna mtu huko mitaani anatumia namba za gari yangu. Naomba kama mtu huyo atapata ujumbe huu afanye utaratibu hizo number plate zirudi. T 216 DHH.
Kevin Sewe, Mwanzo TV.